Sina ping. Mtumie ping nifuate.
Sasa sema rais mara jamaa akaamua kupiga dude mwenyewe.
Yes.
True story ama?
Hapana, ni hisia tu, lakini unajua kwenye game hivi vitu vipo. Yaani kwa sababu mimi mwenyewe kuwa hapa nilipo haijawa tu kwamba kulala na kuamka.
Yeah.
Yaani nilishakuwa huko chini, kwa unajua unatamani kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sio kama watu wanakukataa kwa sababu labda hauna uwezo. Ni sababu za kibiashara. Yaani kuna vitu vingi, labda kuna tofauti kwenye biashara au issue binafsi baina ya wewe na huyo mtu unayemtaka au watu unaofanya nao kazi.
Tofauti pia.
Lakini kama nilivyotangulia kukwambia mwanzo, mimi huwa kila kitu nakichukulia positive kwamba okay, imeshindikana kufanya wimbo na Mami. Kwa nini nilimhitaji Mami? Nilimhitaji Mami ili anifanyie chorus kali. Kwa kumbe mimi ninachohitaji sio Mami.
Ni chorus kali.
Ninahitaji chorus kali.
Huyu jamaa ulikuwa ngapi darasani wewe?
Yaani, sikuwa wa kwanza, sikuwa wa mwisho, hapo katikati hapo.
Una kaufahamu fulani kama
Yaani unakuja kugundua hivyo kwamba mimi simuhitaji Kennedy kwenye ngoma, nahitaji Kennedy anifanyie verse kali.
Wewe unamwona
Kwa hiyo kumbe ninaweza kutengeneza verse kali mimi mwenyewe, afu Kennedy akaendelea na mitikasi yake. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo kwamba okay, unatamani kufanya kazi na mtu amesema labda haiwezekani kwa sababu A B C D, ondoka katengeneze wimbo, maisha mengine yaendelee.
Yaende.
Kwa hiyo idea ilitokana na hiyo kitu, lakini pia ni kuelekezana hata katika maisha ya kawaida.
Tupunguze unyonge.
Unajua, yes, yani usiwe na matarajio makubwa kwenye hisia za mtu.
Sitegemeane sana.
Yani kwamba mami, mbona mami kaniahidi, amekuahidi hajatekeleza.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kama amekuahidi, wewe endelea na michakato yako.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa hivyo hata wakati naanza kufanya kazi na Madee. Mimi Madee baada ya kufahamiana naye aliniambia usiache kufanya unachokifanya kwa sababu nimekwambia kuna siku tutafanya kazi. Wewe endelea kupush kwa sababu mimi ni binadamu.
Yeah.
Kesho naweza nikaja na idea ya kwamba sitaki tena kudeal na wasanii.
Ndio.
Mm.
Au nikaja na idea ya kwamba mimi tu mziki wenyewe siutaki kabisa.
Niamie Bongo Movie labda.
Yes, au hata mimi binadamu kuna kufa, kuna maradhi na mambo kama hayo. Utafanyaje na wewe umeamua kufanya game? Kwa hiyo push. Tukikutana hapo mbele tutaendelea na mitikasi. Tusipokutana Mwenyezi Mungu akupanga. Kwa hiyo nimekuwa nayo hiyo kwenye game yangu yote, ndo hata inatokea sishirikishi mtu.
Inshallah.
Oh.
Wow,
Yeah.
Hebu niambie kuhusiana na girlfriend wako.
beautiful. Beautiful.
Girlfriend wangu ni unahitaji nini kujua kutoka kwake?
Yule ulioachana naye ilikuwa kwa nini?
Kwamba amewezaje kumwacha Maarifa?
Ngoja nimsikie.
Hiyo ni Adam. Mm.
Sisi watu wa intelijensia tuna maswali yetu.
Kila kitu no, kila kitu hufika mwisho Adam. Ni hivyo tu. Yaani kila kitu hufika mwisho.
Kuna kitu ilitokea. Ni nini? Wewe unaona kama tatizo utalitafutia utatuzi na tutaweka sawa, tutaendelea. Lakini hiyo ikashindikana. What's the reason?
Nafikiri ilifika tu tulikubaliana kwamba kila kitu kifike mwisho. Unajua sometimes kuna pointi mkiachana mnaweza mkaendelea kuwa watu wema yani miongoni mwenu, lakini kuna pointi mkilazimisha itafika wakati mnaachana na hamwezi hata kusaidiana zinapotokea shida nyingine.
Mm. Yeah. Kweli, true, true.
Kwa hiyo sikutaka hicho kitu kitokee. Kuna point ilifika nikaona huyu mtoto wa mtu nikienda naye mbele tunabwagana, ngoja tuishie hapa hapa.
Wow. Na
Yeah.
Kwa sasa hivi mchizi wako ni rafiki yako?
akakubali.
Mwanangu, yani mi bahati haikuwa rahisi, lakini lazima mwisho wa siku ukubali.
Alikubali kirahisi hivyo.
Si hata shubiri chungu ila kwa dawa inanyweka.
Umeelewa? Mimi rafiki yangu maex zake wote ni ugomvi.
Nimekutana na hiki banye.
Rafiki yangu mmoja maex zake wote beef akitokea pita huko huko mshenzi wewe, naye mwenyewe mshenzi.
Mtaje.
Jamani, Kennedy, simalize ya mambo mwe mnaishi kwa amani.
Yaani unanitolea mfano unaniuliza.
Mami, kwa nini hauna amani na maex zako?
Ah, we niache Adam staki.
Sema ambacho mimi nakipenda kwa Maarifa.
Hata ihusiane na mimi.
Maarifa ni mtu ambaye unajua damu kuna saa unapigwa benchi moja takatifu mpaka unaona basi kama nimekosa mimi nimekosa sana.
Man. Ndio nimetupwa nini? Bwana we.
Bana Maarifa, kuna kipindi Janja alikuwa anakaa naye jirani. So nikawa natoka Janja zile za kuchoma choma nini mbuzi kidogo over the weekend nini mbuzi kama hizo kwa Janja waga zikauki afisa.
Yes.
Kwa mimi nikaenda siku hiyo nini nimekuta watu ndo wametoka jana. Alafu mpaka na hiyo siku hiyo ni sikukuu pia na yenyewe. Nikamkuta mwanangu Maarifa pale na nini. Maarifa mambo mengi yani kimomoto ngasema da huyu mwana huyu. Raundi nyingi, benchi nyingi, yani kwamba
Mambo mengi ni gani?
Mziki ya uli.
mziki ya ulii.
Yeah.
Mpaka kuna kipindi watu wakaanza kuulizia mbona Madee umruhusu Maarifa atoe wimbo?
Yes. Yeah.
Mbona hivi? Mbona kama Dogo Janja sana nyingi sana Dogo Janja? Mara Dogo Janja akahamia kwenye EP ya mahusiano. Sasa hivi Dogo Janja kama tamthilia fulani yani, au sio? Na heshimu hilo, au sio?
Bana sema
Unaniamisha nitasahau, lakini sawa, utarudi hapo. So
bana sasa Dogo unajua ya Janjaro au sio? Shout out to Janjaro man. Yani
yeah man.
Yes, yes, yes.
hivi speaking of majina yanaumba bana, majina yanaumba kweli.
Yeah.
Dogo Janja amekuwa ni mchizi fulani, ni mjanja yani he's mjanja right there.
Yes.
Maarifa ni huyu hapa na ana maarifa kibao na vitu kama vile.
Yeah.
Tuongelee hili jambo maana EP aloizungumzia Kennedy, au sio?
Ya mahusiano.
Ya Malavi Davi ya mdogo wetu Janjaro Janja Weed inavutia, au sio? Social media na bonge la mtoto nini au uf, au sio? Lile tukio ambalo limetokea juzi kati Mwanza hapa. Kanda na resemble yule sister du na wifi yetu Weupe fulani hivi nini, yani kama fulani.
Wanafanana.
Sasa Janjaro unazungumzaga naye kwamba bana officer tuliza. Tuliza wenge nini, usiwe na hasira nini, ya mambo yanatokea nini.
Munkari.
Yani kuzungumza naye kuhusiana na mahusiano?
Sio karakachaka bwa pa.
Hapana, hapana. Yani ni tunapigaga stories za kawaida kwa sababu Abdul ni mshikaji wangu. Yani ukiondoa tunafanya kazi pamoja, ni rafiki yangu. Kwa mimi nafahamu mipaka yangu kwake. Yani kuna vitu tunaweza tukaongea, lakini kuna vitu vinabaki kuwa vya kwake yeye mwenyewe kwa sababu tumefahamiana kwa sababu ya mziki kwanza. Kwa mara nyingi hata mazungumzo yetu yatakuwa ni kuhusiana na kazi.
Around mziki.
Tukizungumzia mambo ya mapenzi ni maisha binafsi. Kwa hiyo ni kitu kigumu mimi kuingia katika huo upande. Labda ikitokea hayo mapenzi yanaathiri kazi ambayo anaifanya. Lakini kama hayaathiri, hauwezi ukayaingilia kwa namna moja ama nyingine.
Mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni wa mwisho.
Wa mwisho. Una
Yaani unajua
Yeah.
ndugu zako wangapi?
Ndugu zangu wako watano.
Inawezekana.
I think leo hii interview Maarifa unafanya Adamu akiwa ametulia sana.
Adamu ni ananipenda.
Kwa hiyo yani leo ndo anakusoma yani vizuri.
Adamu ananipenda, yani yuko hivi.
Yani leo
Siku zote situlii mami.
Mi Adamu ananipenda.
leo umeseti.
Anaweza kanipigia simu tukaongea hata dakika 30.
Kawaida kabisa mami. Sasa I wonder you know what I mean?
Yeah.
Shout out to Maarifa one more time. Tunahitaji vijana kama mama ndio yuko proud na watu kama hawa
Yeah,
Uko sahihi kabisa.
bwana.
ndo maana anakuja kwenye ma concert ya hip hop akisikia hivi
Yeah.
Yes, yes.
kama oh, hip hop sio
Sasa kingine kizuri, nimezungumzia swala la bench.
Yeah.
Mwanangu Nova kanitumia message sema hilo bench alopigwa Maarifa ni kama la Odwang.
Maarifa.
Ah, yeah.
Pale pale too much money pale.
Sema unajua Kennedy, yani kwa mfano wewe umeamua labda kuwekeza kwa mami, tule mfano mami ndo msanii, si ndio? Na labda unamfanyia video, ana record audio, unafanya vitu vingi, lakini hautoi ngoma. Mami kama msanii anaweza kahisi kama labda unampotezea time, lakini hafikirii kuhusiana na uwekezaji ambao unaufanya.
Gharama ambazo unatumia.
Wewe pia hauwezi kuwekeza kwa hasara.
Ndio.
Kwa hiyo unapowekeza kwa mtu, sio pale pale uwekezaji utaleta matunda. Lazima uwe na mahesabu, na music ni lifetime business, unajua. Ili mtu akupeleke mbele za watu lazima ajiridhishe kwenye mambo mengi.
Yes.
Unaweza ukawa mzuri kwenye art lakini ukawa una behave vibaya, akawa na wasiwasi na hivyo vitu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima akupe counseling ya vitu vingi ili atakapokupeleka hata wewe ikianza kupatikana riziki uwe na heshima. Na ndio kitu ambacho Madee alikuwa anafanya kwamba okay, Maarifa ni mzuri kwenye art na vitu vingi na nini na nini, watu wanasema yeye ni mkali, lakini natakiwa
Yeah.
Heshima haijakaa vizuri.
nimtengeneze ili hata akianza kupata riziki aiheshimu. Na ndio maana unakuta sasa baada ya hapo kweli kwa unasema nakaa na janja, lakini sasa hivi mimi nakaa kwangu.
Nice.
You understand? Kwa hiyo vitu kama hivi, yani it's a matter of time.
Wow.
Yani ukielewa hivyo vitu havikupi pressure wala nini.
Safi.
Popote ambapo yuko Madee achukue Sprite apige, mimi nitalipia hiyo hapo.
Limeisha.
What's up, what's up? This is Swizz Beatz. And you tune in to Clouds FM, the #1 super official showtime.
You are listening to Clouds FM,